Kaka yangu Bruno wakati anatoa summary hapa alizungumzia kidogo kuhusu data, si ndio? Eh? Na akazungumzia data zinaleta shida. Ni kweli, yani sio tu kwenye eneo la ukimwi, hata tu kwenye manunuzi yetu ya kila siku ya dawa tunapata shida hiyo. Wakati mwingine wanapofanya makadirio kule chini mpaka inapanda huku, zile priority kwamba ni madawa gani yanunuliwe, magonjwa gani na mambo gani, huwa tunapata hiyo shida. Tumeichukua na tunaenda kuifanyia kazi, ndugu zangu. Lakini mimi naamini kwa hii trilioni 1.3 ambayo tunaenda kujenga vituo, lakini nafikiri tutaenda kuboresha kwamba kila kituo mpaka zahanati wawe na kompyuta na tuhakikishe kuna management ya kwamba hakuna mgonjwa anayekuja bila kuwa recorded. Nafikiri hiyo inaweza ikatusaidia, si ndio jamani? Lakini kuanzia zahanati mpaka kushuka chini. Lakini amezungumzia swala la kwamba wakati mwingine kuna wagonjwa wanakuwa wanachelewa, watoto wanachelewa kuwa identified, si ndio maana yake? Yes, na mimi naamini vile vile tukiendelea na kazi ambayo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anataka kila kijiji kiwe zahanati, na tukaweka kila kijiji zahanati, lakini tukafika mahali tukaweka hizo kompyuta na data, lakini tukaongeza nguvu, kwa sababu juzi tulikuwa tunaongea wakati wa ule mpango wa miaka 5 ijayo tulivyokuwa Dar es Salaam, tulikuwa tunaongea kwamba tuanze wakati tunaandika tunaomba pesa kwa wadau wetu, tuanze kuandika vile vile kuomba human resource kwamba watulipie na tuonyeshe, mkituongezea human resource indicator fulani itapanda kiasi hiki, si ndio? Eh? Alafu tena tunaongezewa namna hiyo, tunaongezewa namna hiyo. Mimi naamini tukiwapeleka vijijini hata identification inaweza tukasolve hilo, si ndio jamani? Eh? Si ndio? Mnanikubalia kwa namna hiyo eh? Asanteni. Kwa hiyo tutakwenda kwa namna hiyo. Naombeni muendelee kutusaidia, naombeni muendelee. Mimi na Mheshimiwa Nderenanga, yeye kamwakilisha Jenista Mhagama, mimi nimemwakilisha Dr. Dorothy Gwajima. Sisi hatutawaangusha. Mkichapa mzigo, sisi tutakuwa kwenye policy making na kutafuta resources zaidi. Na nataka kuhakikisha leo katibu mkuu wa Wizara ya Afya yuko Israel na leo alikuwa anaenda Tel Aviv University. Hatuzungumzii tu swala la kutafuta resources, ujue ni nini hawa jamaa wanafanya. Tunataka tufike mahali na sisi tuwe sehemu nzuri moja tu kwa kupata resources tu. Tumeanza kuanzisha mfuko wetu ili tuwe na uwezo wa kujirefund, kujiendesha wenyewe, si ndio jamani eh? Lakini hebu fikiria ingekuwa haya madawa yanayo develop resistance sasa hivi, lakini madawa ya ukimwi tunatengeneza mfuko wetu, lakini ikakuta na dawa yenyewe tunazalisha yenyewe kwa kutumia wanasayansi wetu wenyewe, mzigo ungekuwa mwepesi zaidi, au uongo jamani? Mzigo ungekuwa mwepesi zaidi. Kwa hiyo ndio maana wanasayansi wenzangu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tulikwenda tukamuomba, na hasa waliotutia moyo sana ni baadhi ya wanasayansi kutoka chuo kikuu cha SUA. Kama nilikuwa nakuuliza kuna watu wa SUA hapa, lakini tukataka kuomba fedha na tulienda kuomba, rais wetu ametupa bilioni 6.1 kwa ajili ya utafiti. Tuko pamoja jamani? Lakini kwa nafikiri tupambane katika hiyo hela ambayo tunayo initial bilioni 6.1, bilioni 2.1 ndio iende kwenye bla bla za science, bilioni 4 tuelekeze, tutafute wenye akili sana, tuanze kufanya hiyo science ngumu. Nyie mnanielewa vizuri? Tuko pamoja eh? Yaani tuanze kufikiria. Nimeenda pale NIMR ya Mbeya ambayo kakaangu babangu Dr. Maboko aliianzisha, nimekuta wanafanya sayansi nzuri sana na ngumu mno, na nilikuwa naona aibu aibu kusema, lakini yani Unajua NIMR Mbeya wanafanya vizuri sana kuliko vituo vyovyote vya kwetu, ndio ukweli. Hebu leo mmeambiwa tufunge kongamano la wanasayansi, mimi naona nisifunge, tuendelee, au nyewe mnaonaje? Kiroho kwamba pamoja na hiyo, kama mzee wetu ameanzisha pale NIMR na unaona jinsi ambavyo vitu vikubwa vipo. Tuko wenyewe wa Tanzania hapa, eh? Si tuko wenyewe, eh? Tuko wenyewe, eh, lakini waandishi wa habari si wa Tanzania. Sasa kimbelembele manyo waandishi wa habari si unajua, mjue mambo ya uzalendo au nyewe mnaonaje, si ndio? Unapoangalia hiyo zingine ni za uzalendo tu au uongo? Siku moja nikawa namwambia Nyanda, hivi hii mashine ambayo inaweza kuangalia vitu hatuwezi kuiba tukawadanganya wala wazungu ilipotea, alafu ili walete ingine tukaenda kuangalia wametengenezaje. Sijui kama unanielewa eh. Mnanielewa eh? Nikakuta pale NIMR Mbeya kuna kijana ameenda mpaka kule kwenye maabara zile za jeshi la Ujerumani kule wanaangalia mambo magumu magumu, umenielewa eh? Yaani kwenye genome level, sijui kama unanielewa eh? Yaani kama ni ile Cas9 ile teknolojia ya sasa hivi, si ndio eh? Umenielewa? Yaani ameangalia kwenye ile level ameingia, nikamwambia uliiba nini? Sijui kama unanielewa, lakini ambayo mimi naamini tukitafakari kwa namna hiyo tutaenda kwa pamoja. Kimsingi tunayo sasa hivi bilioni 4, tutapiga mtu ngumi, umenielewa eh? Tutapiga mtu ngumi Bruno, tutapiga mtu ngumi akienda kutumia kwenye mablabla hizo hela. Tuko pamoja eh? Tutafutieni wanasayansi wazuri, watu wenye uwezo mzuri wa kufikiri, tuinitiate kitu ambacho hata kama bilioni 4 itapotea, tunaenda kuomba msamaha kwa mama, tukishamaliza tunamuomba hela ingine, au nyie mnaonaje? Tuko pamoja jamani eh? Tuko pamoja jamani eh? Na naeleweka vizuri? Yes, kwa sababu jiulizeni, Elon Musk kwa nini anahangaika na kupeleka vitu Mars? Why? Kwa nini watu wanahangaika kujua black hole? Kwa nini wanahangaika? Why? Umenielewa eh? Na wanapohangaika na wanapogundua hivyo vitu, mwisho wa siku sisi ambao muda wote tumelala, tuko kwenye sherehe, kwenye maharusi, wakati wanaume wanafikiria, mwisho wa siku vizazi vyetu vitakuwaje? Sijui kama mnanielewa. Wanasayansi, mimi nimesema haya, sitaki niwachoshe. Sawa jamani, eh? Kutoka hapa baba yangu nani, Dr. Maboko, baba yangu Dr. Maboko, we unawajua wa jamaa, Bruno uko hapa na wengine, tuendelee kufikiri namna hiyo. Lakini Bruno, Dr. Maboko, Bruno, Dr. Maboko pamoja na Nyanda Elias, kuna kazi ambayo tumeianzisha na Nyanda Elias. Hebu tutafutane, tutawaambia tarehe, tukutane pale wizarani ili tufikirie ile bilioni 6, tukae na katibu mkuu tuone ni namna gani inaweza ikafanya kazi nzuri na tukapata brain ambazo zitatusaidia. Lakini wakati mwingine tukiandika proposal zetu na mambo mengine, nimemuuliza mzee wangu Dr. Maboko nikamuuliza, hivi kwa nini sisi hatugundui? Akaniambia hatugundui kwa sababu shida ni resources, si ndio eh? Mimi naamini tukiungana na vichwa vyenu na sisi tunawaelewa, tukiungana tutaanza kupata resources kidogo kidogo. Uongo? Hebu angalia tu pesa zinazotumika kwenye bla bla na zinazotumika kwenye mambo ya msingi, zipi nyingi? Bla bla nyingi, umenielewa eh? Tuanze kuelekeza pipe la resources lielekee kwenye research zile ngumu, si ndio jamani eh?